Afya maana yake kwa ufupi ni hali ya kuwa sawa kimwili, kuwa sawa, kuwa fit kimwili, kiakili, kijamii na kiroho. Jamii, roho, mwili, akili vinahusiana kwa namna moja au nyingine, maana kimoja kikikosekana au kimoja kikiwa hakiko vizuri, hauwezi kupata hitaji lako likakamilika, ikiwa na maana ya kwamba ikiwa afya yako haiko sawa, yumkini unaumwa, yumkini mambo hayajakaa sawa, au akili haijakaa sawa, wakati huo mahusiano, jamii haiko sawa, hauna mawasiliano mazuri, au hauna mawasiliano mazuri, marafiki, ndugu, majirani wanaokuzunguka, hauko sawa, na hivyo basi inaonekana afya, wewe ni mgonjwa, afya haiko vizuri. Lakini pia kiroho, swala la kiroho, mahusiano yetu na Mungu, maana tumeumbwa na Mungu kwa mfano wake, na hivyo basi tunatakiwa tumwabudu, tumtegemee, tumshukuru katika maisha yetu. Na hivyo basi kumbe tunapofanya hivyo kwa namna moja, tunakuwa tunapata afya. Afya yetu inakuwa ni nzuri, afya inakuwa ni bora. Tumekuwa tukijifunza habari ya magonjwa yasiyoambukiza. Tumekuwa tukijifunza magonjwa yasiyoambukiza. Na mwanzoni tukasema ya kwamba unaposema ugonjwa usioambukiza ni pale ambapo huwezi ukampa mtu mwingine. Ugonjwa huu unapokupata basi umekupata wewe. Na tukaona vitu vinne ambavyo tulivitengeneza kidogo kidogo tukapata vitu vinne. Cha kwanza, chanzo cha matatizo haya ni vyakula. Tukaona vyakula kwa namna moja au nyingine vimekuwa vinaweza chakula ni kizuri kwa ajili ya afya zetu, lakini kumbe tunapokuwa hatujavitumia ipasavyo, tunapotumia kwa namna ya tofauti, na tuliona jinsi gani basi tunatakiwa tule, tunaweza tukafanya afya zetu zikawa haziko sawa. Lakini cha pili tukasema mazoezi, au kwa lugha ya rahisi tukasema kuushughulisha mwili. Mwili unatakiwa ushughulishwe, ufanye mazoezi, utembee, ukimbie, uruke, ufanye push up, jogging na vitu vingi vingi vya aina ya mazoezi, ili mradi tu umevuta hewa ya oksijeni ya kutosha, viungo vyako umevichezesha, basi unakuwa katika hali njema ya kuwa na afya njema. Lakini kuna kingine tulisema habari ya uvutaji wa sigara, na tukaona kwamba kumbe uvutaji wa sigara kwa namna moja pia unafanya afya zetu ziwe na shida, miili yetu haitakiwi moshi. Na cha mwisho tulisema utumiaji wa pombe, ya kwamba pombe hata kama watu wanatumia, lakini kumbe kwa namna nyingine afya zetu zinaathirika, afya zetu zinakuwa sio bora, ina maana kwamba mtu anakuwa anaumwa. Sasa basi, leo somo letu limejikita katika hewa safi. Tulijifunza habari ya hewa safi, tukaona kwamba Mungu wetu alipotuumba, alivyoumba anga, tukapata hewa safi ambayo hatuilipii. Hapa tulipo tupo kwa sababu ya hewa tena safi. Maana ikiwa ingekuwa chafu watu tusingeweza kukaa hapa. Au popote ulipo unayetembea, ikiwa hewa haiko vizuri usingeweza kutembea popote ulipokaa, au wewe unayenitazama, ya kwamba kama hewa haiko safi basi ina maana utapata shida, ina maana kwamba unaweza ukapata ugonjwa au ukapoteza maisha, maana hewa sio safi. Na hivyo basi tuliona habari ya hewa safi jinsi gani ambavyo ni muhimu sana kwa maisha yetu. Sasa habari ya hewa safi na magonjwa, hewa safi na sigara. Tulisema katika vitu vya kuzuia kutopata magonjwa ya kuambukiza ni uvutaji wa sigara. Sasa leo tutaona hewa safi na matumizi ya tumbaku au sigara na magonjwa. Magonjwa, hewa safi na tumbaku au uvutaji wa sigara. Kila baada ya sekunde 6 mtu mmoja duniani anakufa kwa ajili ya matumizi ya tumbaku. Kila baada ya sekunde 6. Tunaposema Sekunde 6 ili dakika moja ifike ni sekunde 60. Sasa katika dakika moja ambayo ina sekunde 60, kila baada ya sekunde 6 mtu fulani anapoteza maisha kidunia kwa ajili ya nini? Ya utumiaji wa tumbaku, ya uvutaji wa sigara. Na hivyo basi, kumbe swala la hewa safi ni swala la msingi sana katika maisha yetu. Swala la hewa safi sio la kupuuzia, maana ikiwa hatufanyi hivyo, basi kwa habari ya uvutaji wa sigara, ule moshi na yale madhara yanayoweza kupatikana kwa habari ya uvutaji huu wa sigara au matumizi ya tumbaku, maana sigara ziko za aina nyingi, basi mtu mmoja kwa sekunde 6, baada ya sekunde 6 anapoteza maisha. Na hivyo basi ni kitu cha msingi sana kukifuatilia, tuone basi ni jinsi gani tunaweza tukaepukana na swala hili na kufanya mazingira yetu yawe safi. Takribani wa 1.3 bilioni duniani leo wanaovuta sigara. Katika takwimu za miaka ya nyuma ilionekana kwamba bilioni 1.3 duniani ni watu wanaovuta sigara, watu wengi sana. Na wanasema kwamba takwimu zinaongezeka kila mwaka. Ina maana kwa miaka hiyo ambayo tumesoma kitabu hiki ilikuwa watu bilioni 1.3 walikuwa wanavuta sigara, na kwamba mwandishi anasema watu hawa wanaongezeka. Ina maana kwamba swala badala ya kupungua linaongezeka. Na ndio maana basi tuko hapa tufundishane ili tuweze kujua kwa nini inakuwa hivi na tufanye nini basi ili tuweze kupata afya njema na madhara yasitupate kwa ajili ya shida hizi zinazotokea kwa uvutaji wa sigara ambao watu wanakosa hewa safi. Tafiti zinasema kila sigara moja unayovuta inampunguzia mtumiaji dakika 13 za kuishi. Yaani unapochukua sigara moja unavuta, ule moshi unapoingiza dakika 13 inampunguzia mtu maisha. Dakika 13 ni nyingi sana. Dakika 13 ni nyingi sana katika dunia hii au katika maisha yetu. Na inaonekana kwamba dakika 13 mtu anapovuta sigara unaipunguza. Kwa ina maana kwa mwaka, kwanza kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, ina maana kwamba inapunguza maisha. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Moshi wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na ndio maana tukasema kwamba hewa safi ni jambo la msingi sana. Hewa safi ni nzuri. Hewa safi inaongeza maisha, inaburudisha akili, inaburudisha moyo. Na hivyo basi ndio maana tunatakiwa tujifunze na tuone ni jinsi gani basi uvutaji wa sigara au utumiaji wa tumbaku unavoleta madhara katika afya zetu. Unapovuta sigara, ule moshi unaotoa unakudhuru wewe pamoja na yule aliye karibu nawe. Wakati fulani unaweza ukasema si mimi tu, lakini wewe sio kisiwa. Unapokuwa unatumia sigara, unapovuta ule moshi unakuafekti wewe, unakuletea madhara wewe. Lakini kumbuka ule moshi hauingii ndani kwako tu, ila pia unatoka kwa mwingine. Kwa hiyo unakudhuru wewe, lakini pia unamzuru yule aliye karibu na wewe ambaye mnaweza mkawa mnaongea au inawezekana anapita, lakini kwa sababu hewa huwezi ukaificha, hewa iko wazi, hata hapa hewa ipo inazunguka. Na hivyo basi wewe unayepita kwa namna moja unaweza ukapata madhara hata kama hujavuta sigara, maana umevuta moshi, hewa, maana hewa haijajificha. Huwezi ukasema kwamba unaizuia, huwezi ukastua nguo kwamba unaizuia, na wala hutembei na maski. Labda ungesema kwamba ulikuwa umevaa maski. Hatutembei na maski, tunatembea wazi. Na hivyo basi unaweza ukapata shida hii ya matatizo yatokanayo na uvutaji wa sigara. Na hivyo basi ni vizuri kuacha kuvuta sigara. Lakini kuna kitu kingine cha msingi, ikiwa mtu akifika kwenye maeneo uliovutia sigara, yani kwa mfano ulikuwa hapa umevuta sigara peke yako, hakuna mtu, lakini ikatokea mtu ukaondoka, mtu mwingine akaja, yale maeneo anaweza akapata ule moshi na ukamletea madhara. Na hivyo basi wewe unaivuta sigara sio peke yako, wewe una uwezo wa kuaffect au wa kuwadhuru wengine walioko karibu na wewe, lakini hata yule aliyekuja katika eneo lile, ule moshi unapokuwa pale, naye kwa sababu ni hewa anavuta na anaweza kupata madhara yatokanayo na utumiaji wa sigara. Tunaweza tukajiuliza sasa, kwa nini basi? Kwani kuna madhara gani? Maana tumejaribu kuona takwimu jinsi gani ambavyo kila mwaka watu wanavyoongezeka kutumia sigara, lakini pia tunavyoona jinsi gani basi inavyopunguza maisha kwa dakika 13, maisha yanapungua kwa dakika 13. 13 hii ukiizidisha kwa wiki, kwanza kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, unakuta ni maisha yanapungua na kupungua na kupungua. Kwa hiyo basi yako madhara ambayo yanaweza kupatikana, yanaweza kutokana na matumizi ya uvutaji wa sigara. Yako madhara mengi, kwa sababu inaonekana kwamba uvutaji wa sigara, sigara ina sumu nyingi nyingi, takribani 4,000. Yaani kuna sumu nyingi, nasi tutaangalia sumu mbili tu, lakini ziko sumu nyingi na ni magonjwa mengi sana yatokanayo na uvutaji wa sigara. Lakini tutaangalia machache, na mojawapo ni saratani ya mapafu. Saratani ya mapafu. Kwa nini basi saratani ya mapafu? Anasema kwamba unapovuta hewa, hewa inaingia katika pua, tunatumia pua, wengine mdomo, inakwenda katika koo la hewa, inakwenda mpaka katika ile mabomba yanaitwa bronchus, lakini pia inaingia mpaka kule ndani kabisa kwenye mapafu. Sasa nini kinatokea? Kwa kawaida mapafu yana kitu kinaitwa cilia. Cilia ni aina ya vinyweleo ambavyo viko vingi, yani ni kama vinyweleo, kama vinywele nywele vidogo vidogo. Wanasema kwamba viko karibia millions katika kila mtu katika mapafu yake, katika njia ya hewa ana vile visilia au vile vinyweleo. Au wakati fulani mimi napenda kutoa kwa mfano, unaweza kusema hivi ana kifagio au kibrush katika mapafu ya kila mtu aliyeko hapa, na yeyote anayesikiliza au yoyote anayesikiliza habari hii au anayesikiliza somo hili la afya, na kwamba hili fagio au hizi silia kazi yake kubwa ni kuchuja. Kweli Mungu wetu ni wa ajabu, na ndio maana katika Zaburi asema nimekuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Sisi tunapoangalia hewa hatuioni. Mimi nikitazama navuta pumzi, ndio hata wewe unavuta pumzi, lakini ungikwambia hebu niambie hiyo hewa inafananaje, hauwezi kusema. Hata mimi siioni, lakini najua kwamba naivuta, na hata naweza kufanya naisikia kabisa hewa, lakini siwezi kuiona, siioni, hata wewe huioni wala huwezi kushika. Sasa hata kama huoni, hata kama hushiki, lakini Mungu anaiona. Na ndio maana basi akatuwekea hizo cilia, akatuwekea vile vinyweleo, akatuletea hivi kama nikasema kama fagio vile, kama brush. Kazi yake kubwa ni kuchuja. Kwa hiyo hewa unayovuta haingii direct mpaka huko kwenye mapafu kwa ajili ya ubadilishanaji wa kutoa hewa safi na chafu, na kwamba iingie kule kwenye damu. Haingii hivi hivi, lazima ichujwe. Na ndio maana basi kuna hiki kitu kinaitwa hizo cilia. Kazi yake kubwa inavuta, inachuja vumbi, uchafu wowote. Hii hewa tunayoingia inamkini ina uchafu, basi inafanya kazi hiyo ya kuchuja. Kwa hiyo basi huu moshi wa sigara au moshi wa tumbaku kwa aina zake, mtu anapokuwa anavuta, chenyewe kinachotokea, ule moshi wa sigara unapoingia katika koo la hewa, unapouvuta unakwenda unaharibu zile cilia, au unakwenda unaharibu hivyo vinyweleo, unakwenda unaharibu, tunaweza tukasema fagio au brush, unaharibu. Matokeo yake basi, kwa kadri unavyokuwa unavuta sigara, vile vinyweleo vinakuwa havipo tena. Yaani kama vile vina, ukichukua mfano wa ukiwa unapika, tuchukue mfano unapopika katika jiko la kuni, huwaga kunatoa moshi. Ule moshi ukipika kwenye chumba ambacho kina rangi nyeupe au chokaa nyeupe, kwa kadri unavyozidi kupika, siku ya kwanza ukipika unaweza usione kitu, Siku ya pili, siku ya tatu, mwezi, miezi, miaka, ile rangi nyeupe inabadilika, inaanza kuwa nyeusi nyeusi. Na kwa miaka mingi unapotumia, basi lile jiko unapopikia pale huwa panabadilika, panakuwa peusi ti, panakuwa ni peusi. Ndivyo ambavyo basi moshi huu unaweza ukadhuru mapafu, ya kwamba unapoanza kidogo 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 kidogo, mwisho panakuwa kama lami, panakuwa peusi. Kwa hiyo mapafu yanakuwa meusi. Unaweza ukachukua picha ya jiko, majiko yale tunayotumia mkaa, jinsi gani pale ambapo unakuta mtu ambapo hapaki rangi kwa miaka mingi inavyoweza kubadilika. Ndivyo basi pale inapokuwa imebadilika, mabadiliko haya yanachukua muda mrefu. Na hivyo basi, na baada ya kubadilika, yani sasa ile sehemu inakuwa kama lami, ina maana kwamba zile cilia zinakuwa hazipo tena, zimegandamizwa. Kwa hiyo sasa hewa inaingia tu bila hata kuchujwa. Na hivyo basi inapokuwa inaingia ule moshi bila kizuizi, ina maana kwamba adui ameua askari. Cilia ni kama askari, napenda kutumia neno askari, anaye huwa analinda kiingie kitu kisafi kule ndani. Na sasa adui alivyofanya hivyo, ina maana kwamba sasa uchafu unaingia, na hivyo basi seli za mwili zinabadilika. Ndio maana pale tunapata saratani ya mapafu. Yaani kwamba ule moshi unapoingia sasa zile seli zimejitengeneza katika namna ambayo imepangwa, katika hali ambayo iko sahihi. Kuna jinsi ambavyo zimejipanga. Sasa saratani ni pale ambapo sasa seli zinakuwa zimevurugika vurugika na vitu vya namna hiyo, kwamba adui ameingiza sumu, yani ameshamharibu silia, na sasa seli zinabadilika, ndipo pale ambapo tunapata saratani, saratani ya mapafu. Saratani, ziko saratani nyingi tutaziona kwa kifupi, lakini nimejaribu kuelezea saratani ya mapafu kwa kifupi ili kwamba upate kuelewa ya kwamba kwa sababu huu inakwenda direct, unapokuwa unavuta ule moshi unapita kwenye pua, unapita kwenye koo la hewa, unapita kwenye mabomba, unafika mpaka kule ndani, na jinsi gani ambavyo unaweza ukamdhuru, ukajidhuru wewe mwenyewe unayevuta, lakini pia unaweza ukamdhuru mwingine ambaye yuko karibu nawe. Lakini pia hata yule ambaye hayuko karibu, lakini so long amekuja ile sehemu, anaweza akapata shida hii. Lakini iko shida nyingine kwamba hii tumbaku, huu uvutaji wa sigara, kuna sumu. Sumu inaitwa nicotine. Tulisema kwamba mojawapo tulipokuwa tukijifunza shinikizo la damu, tuliona kwamba kuna hii sumu ya nicotine ambayo ikiwepo katika damu inasababisha pressure kupanda. Na tukasema kwamba kisababishi kikubwa cha shinikizo la juu la damu ni uvutaji wa sigara. Sasa hii nikotini ni sumu inayopatikana katika matumizi ya tumbaku au uvutaji wa sigara ambayo inaleta matatizo ya moyo. Kwa nini? Nikasema kwamba nicotine kupitia huu moshi wa sigara unaoingia katika damu ina tabia ya kufanya mishipa ya damu inakuwa midogo. Wanasema ina constrict, inakuwa midogo. Kama nilivyosema kwamba lile bomba letu la maji, mishipa yetu ya damu haitakiwi inatakiwa ikae kwa kiwango kile kile kilichotengenezwa, kisiwe chembamba, kusiwe na kitu cha kuzuia, kusiwe na futa, kusiwe na bonge bonge la damu. Kukiwa na bonge bonge la damu, msukumo utapanda. Kukiwa na mafuta, msukumo utapanda. Lakini hata sigara kwa sumu hii ya nikotini pia inaleta matatizo ya pressure au matatizo ya msukumo wa damu, au tunaweza tukasema matatizo ya moyo kwa ujumla. Kwa sababu nini kitatokea katika moyo? Moyo unapata shida, ubongo unapata shida, mapafu yanapata shida. Kwa nini? Vyote vinapunguza oxygen. Vinapunguza oxygen kwa sababu ina maana kwamba damu haiendi ya kutosha, maana kuna kitu kimezuia. Ina maana kwamba nikotini imesababisha mshipa umekuwepo ni mdogo, damu haiendi, oxygen haiendi ya kutosha. Lakini pia nicotine, hii sumu, ina tabia ya kufanya kitu kinaitwa addiction. Addiction ni unasema uraibu, ni hali ambayo unakuwa unataka, yani leo ukivuta, kesho tena unataka uvute, na kesho kutwa tena unataka uvute. Hii ni sumu ya nikotini ambayo ina tabia ya kukufanya kwamba unataka kuvuta kila siku, unataka kuvuta kila siku. Na hivyo basi hiyo ni mojawapo ya sumu ambayo inasababisha, inapatikana katika utumiaji au uvutaji wa sigara au tumbaku, Kwa namna zote, na hivyo basi ni hatari kwa afya zetu. Lakini kuna carbon monoxide. Hii nayo ni aina ya sumu ambayo kazi yake inavuruga mishipa ya damu. Mishipa ya damu RBCs. Tunajua kwamba oxygen au hewa inapochukua damu, ile damu nyekundu inapoenda katika mwili vinasaidizana. Sasa hii inaenda kuvuruga, hii sumu inavuruga, kunakuwa hakuna uwiano, na matokeo yake basi, kwa sababu hakuna uwiano na mabadilishano ya hewa huwa yanafanyikana kwenye mapafu, mtu anaweza kupata shida ya kupumua. Mtu anaweza kawa anapata kupumua kwa shida, anapumua haraka haraka au anapumua kwa shida kwa sababu hiyo. Na katika ile mishipa ya damu mwanzoni nilivyosema, mtu anaweza akapata shambulio la moyo ambayo tulisema kwamba ni heart, wanasema heart attack, moyo unashambuliwa, ile mishipa yetu ikiwa midogo, ghafla mtu anaweza akashindwa kuhema akapoteza maisha kwa sababu hiyo. Lakini kuna kiharusi pamoja na magonjwa ya mishipa ya damu. Magonjwa ya mishipa ya damu yanaweza akafanya mishipa mtu akapata ganzi katika mishipa, kumbe ni ile sumu. Mtu anayevuta sigara saa ingine anapata maumivu, anapata ganzi, lakini wakati mwingine anaweza akawa anatetemeka, yani uwiano haujakaa sawa, huweza kutetemeka. Lakini tuliposema habari ya saratani tukasema kwamba kuna saratani ya mapafu, lakini kuna saratani ya kibofu, kuna saratani ya figo na saratani ya mdomo. Mtu anaweza akapata saratani zote hizi kwa sababu ya sigara. Nataka kukwambia mojawapo ya kitu kilicho na sumu nyingi sana ni uvutaji wa sigara. Sigara ina sumu nyingi sana sana, sumu nyingi sana. Wanasema kwamba takriban 4,000. Hapo nimetaja tu chache chache sana, na ndio maana kuna saratani nyingi zinazotokana na utumiaji wa sigara au utumiaji wa tumbaku, kama hiyo ya mapafu nilivyosema, kibofu, kuna figo, kuna mdomo, kuna mpaka na kizazi. Vyote hivyo vinaweza vikapatikana kwa sababu ya kutumia kuvuta sigara, kutumia tumbaku. Maana kila namna na namna, kwa sababu tunafahamu ya kwamba sigara inatokana na tumbaku. Tumeona pia hayo ni mojawapo ya madhara yanayoweza kupatikana katika utumiaji wa tumbaku, uvutaji wa sigara. Na hivyo basi kwa mifano hii tunaona jinsi gani ambavyo kumbe ikiwa tutaacha kutumia sigara, ikiwa tutaacha kuvuta sigara na kutumia hii hewa safi ambayo Mungu ametupatia, tuna uwezo wa kuishi maisha marefu, kwa sababu tunaambiwa kwamba tunapotumia vitu hivi vinapunguza maisha, lakini kana kwamba sio kupunguza maisha peke yake, lakini pia vinaleta shida, magonjwa, vinaleta magonjwa ambayo yanatufanya tuumie na kutesa familia pamoja na watu walio karibu na sisi. Sasa tumeona madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku au sigara, na tunaona kwa kifupi jinsi gani ambavyo inafanya kazi, lakini pia ni jinsi gani ambavyo tunapata madhara haya. Je, liko tumaini? Liko tumaini la kuacha? Tunapokuwa tunajifunza mambo haya ili tuweze kuwa na afya njema. Ni sawa, tumesikia habari ya hizo saratani zitokanazo na uvutaji wa sigara, na tumeona kwamba kama kuna kitu kinaleta saratani nyingi ni uvutaji wa sigara. Kama nilivyowaambia, saratani ya mdomo, saratani ya wanasema zile katika meno kuna hizi fizi, saratani ya mapafu ukitoka kwenye mapafu, saratani ya kibofu ukitoka kwenye kibofu, saratani ya kizazi ukitoka kwenye kizazi, saratani nyingi. Bado kuna hizi zingine katika saratani ya hii njia ya chakula, esophagus, saratani ya hili koo la kutoa sauti, larynx. Kama kuna saratani nyingi zinatokana na uvutaji wa sigara. Lakini sasa je, tumefahamu hivyo? Je, liko tumaini? Inawezekana umekuwa ukitumia sigara au umekuwa ukitumia tumbaku kwa aina yoyote, kwa asilimia 85 unaweza ukapata saratani.
ya mapafu. Wanasema kwamba 85% ni saratani ya mapafu kwa kutumia tu sigara, lakini 50% kwa saratani ya kibofu. Lakini anasema kwamba inaweza kuzuilika kama ukiacha kuvuta sigara. Hiyo ni habari njema ya kwamba kumbe kwa kufanya hivyo, popote ulipo, unapokuwa ikiwa uliwahi kutumia sigara au sasa hivi unatumia sigara, unaweza ukapona au inazuilika kupata madhara haya yatokanayo na saratani. Sote tunaona ya kwamba hata unapokwenda kununua sigara huwa wanaandika pale ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa afya yako, kwa sababu hata wao wanafahamu ya kwamba zina madhara na madhara yake ni makubwa makubwa mno. Saratani nyingi sana zinatokana na uvutaji wa sigara, na pia tumbaku au sigara zina sumu nyingi sana ambazo zinatoka katika hizo sigara ambazo nimekuwa nikizielezea. Kwa hiyo basi anasema kwamba inaweza kuzuilika ikiwa utaacha. Yaani pale ulipoachia, ikiwa umepata habari hii leo au ulipata habari hii siku ya nyuma, ukaamua na tukaona kwamba kumbe ule moshi ukawa umeharibu zile silia au sumu ya nikotini imeleta shida katika mishipa ya damu. Tumesema kwamba mishipa ya damu inakuwa midogo, kwa hiyo basi inakuwa shida kupeleka damu. Au zile silia kama nilivyosema kwamba zenyewe sasa zinaharibika kama zile zilizokuwa zinachuja kwa namna hii, sasa huwezi tena kuchuja. Pale unapoacha hali inakuwa nzuri. Kwa hiyo ina maana kwamba zile silia zina uwezo wa kurudi tena, lakini pia ile mishipa kwa kuacha unaweza ukakaa vizuri kama haujaenda katika hatari kubwa. Na hivyo basi wewe unayenisikia, basi ikiwa una ndugu au ni wewe mwenyewe, unaweza kabisa kutoka katika janga hili la uvutaji wa sigara, wala hujachelewa, wala usikate tamaa ya kwamba bwana, mimi nimeshavuta miaka mingi, itanisaidia nini? Nataka nikwambie itakusaidia kwa somo hili tu ulilolipata leo na ukaamua, unaweza kwa hakika umesaidika ili usiingie katika madhara. Sababu ya kuacha kuvuta sigara ni nini? Unaweza ukajiuliza, sasa kwa nini niache? Mbona ninatumia tu mimi? Kwa nini? Hasa kwamba unaacha kwa ajili ya afya yako na maisha yako. Ukiwa na afya njema, ukiwa na afya njema utafurahi, utafurahia maisha, lakini pia hautaweza kupata madhara ambayo tumeyaona ambayo yanatokana na nini? Na uvutaji huu wa sigara. Hautayapata, utayasikia. Lakini pia hautaweza kupata yale magonjwa ambayo nimejaribu kuelezea, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya shini, wanaita shambulio la moyo, halitakupata kwa sababu umeamua kuvuta hewa iliyo safi, hewa ambayo tunaipata, hewa ambayo Mungu mwenyewe ametupa, hewa iliyo safi. Hata kama itakuwa imechafuka, basi vile ambavyo inaingia, kwa sababu kuna silia, kuna kibrush au kuna fagio ambalo linachuja, basi hewa hii itaingia ikiwa safi. Lakini pia matatizo mengine, kuna matatizo ya mifupa, kunasema ni osteoporosis, mifupa inalika. Kumbuka kuna hiyo nikotini, hizo sumu hizo tumesema tu sumu chache, kuna sumu zaidi ya 4,000 katika uvutaji wa sigara. Zingine zinaharibu mifupa, mifupa inalika, inakuwa haina nguvu. Hayo yote ni madhara. Lakini pia unamlinda rafiki. Tumesema kuna kitu wanaita, kumbe nikivuta mimi na mwingine aliyoko pembeni yangu anaweza kuvuta pasipo kujua, au anaweza kupita katika mazingira hiyo akavuta pasipo kujua. Kwa hiyo maana tunalindana, unajilinda wewe, unalinda afya yako, lakini unalinda na afya ya rafiki, unamlinda. Tumeambiwa kwamba tupendane. Kwa hiyo ina maana sio wewe hauko peke yako, una wengine wanaokuzunguka, una uwezo wa kuwalinda. Lakini unapunguza kizazi cha wavuta sigara. Unajua kwa nini? Ukiwa unavuta sigara, hata katika familia kuna mtu mmoja pale kwenye familia naye atatamani kuvuta kama wewe. Mwingine atakuwa ni mtoto, atakuwa ni mtoto wa ndugu alikuja kusalimia pale, au hata mtoto wako mwenyewe atasema mbona baba anavuta? Kwa nini baba? Si baba anavuta, mbona yupo? Lakini kumbe utakapoacha Utazuia kizazi cha wavuta sigara. Kwa hiyo ina maana kwamba utapunguza kizazi cha wavuta sigara, kwa sababu wewe hautavuta na kizazi chako hawatavuta. Lakini tumesema kwamba kuna habari utavuta hewa safi, hautakuwa na harufu. Watu wengine huvuta sigara mpaka meno yanabadilika, yanakuwa na rangi ya brown. Wakati mwingine mtu ukikaa naye karibu anatoa harufu ile ya moshi wa sigara. Sasa utakuwa una hewa safi, hata utakuwa unajisikia vibaya kuongea na mtu, maana hewa ni safi, mdomo ni msafi, na hivyo basi utafurahia maisha. Utapunguza gharama. Utapunguza gharama. Magonjwa ni gharama. Afya njema, mtu mmoja anasema hivi, afya njema ni mtaji. Yaani ni mtu mmoja akasema kwamba afya njema ni mtaji. Wakati fulani unataka kuwa tajiri, lakini mtu mwingine akajibu ya kwamba utajiri wa kwanza ni afya. Afya, mtu mwingine anasema afya ni mtaji. Utajiri wa kwanza ni afya. Ukishakuwa na afya, mengine yanafuatia. Maana hata kama una pesa mengi benki, sawa, unayo, lakini yanakusaidia nini basi ikiwa uko kitandani, ikiwa una saratani, ikiwa umelazwa, ikiwa familia haina furaha? Fedha zote zitakwenda katika matibabu. Lakini kama ukiwa na afya njema, lakini kama ukiweza kudhibiti habari hii ya uvutaji wa sigara, utaweza kupunguza gharama, hautaweza kutumia gharama. Na sasa nasema kwamba tufanyeje? Tufanyeje? Tuache kuvuta sigara mara moja. Acha kuvuta sigara mara moja. Na kwa nini uache kwa mara moja? Unatakiwa udhamirie. Wengine hupenda kusema kwamba nitaacha taratibu, nitaacha taratibu. Na hata kumekuwa na theory ya kusema kwamba leo kama ulikuwa unavuta 10, uvute sijui ni 5, kesho 2, mpaka unafikia mwisho. Lakini kwa ujumbe huu nasema acha kuvuta sigara mara moja. Ukiamua kwa dhati na Bwana akikusaidia, maana unasema kwamba sasa mimi nimeamua kuacha kuvuta sigara, ninataka nipate hewa safi, hewa ambayo Mungu ameiumba. Hata kama itakuwa ina vumbi, basi nikiingia kule ndani kuna kitu kinachokisafisha, inavyoisafisha au inavyoichuja, inachujwa. Sina wasiwasi, sitaki tena moshi wa sigara, kwa sababu nimesikia madhara yapatikanayo na uvutaji au utumiaji wa tumbaku, sigara, kwa sababu sigara ni hatari ya afya yako. Basi inawezekana, na hivyo basi acha mara moja. Kwa sababu gani? Ukishadhamiria ndani ya akili, akili ina nguvu. Ukishadhamiria ndani ya akili yako, kwa hakika utaacha, na ukitazama sigara hivi utaona ni kama ni kitu kingine kabisa, kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kuacha aina fulani ya chakula au kitu fulani ambacho alikuwa anakipenda sana, hata akikitazama tena haoni kama kuna kinamuhusu sana au anakitamani. Hivyo inawezekana. Na tunaambiwa katika Wafilipi 4:17, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe tunaweza ikiwa tutadhamiria katika yeye atutiaye nguvu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Na kwa kweli ukidhamiria, Mungu atakusaidia, kwa sababu yeye naye hataki uvute sigara. Kwa nini? Kwa sababu ameshakupa hewa ambayo hutumii fedha, ila ni ya bure. Bwana awabariki sana sana popote unaponisikiliza kwa ujumbe huu wa afya kupitia kwa somo hili linalosema habari ya tumbaku, hewa safi pamoja na magonjwa. Ni kwa jinsi gani basi unaweza ukadhibiti utumiaji wa sigara na kuwa na afya njema. Bwana akubariki sana.